Kama ulivyosema, mechi ilikuwa sio mbaya kipindi cha kwanza tulijaribu kufunga njia zao zote, lakini kipindi cha pili walikuja tofauti kidogo na sisi. Kosa moja ambayo tumefanya, mpira walipata nafasi ya kupiga mpira nyuma mabeki, cross goli. Ni makosa ambayo hatukujipanga vizuri. Kwa kuanzia hapo mechi ikabadilika, wakawa na umiliki mzuri wa mpira, tukajaribu kidogo kufunguka, lakini wakati kupata mpira nafikiri goli la pili ni makosa yetu, tulikuwa na mpira sisi, wamefunguka wakapata tena penetration goli tena. Goli la tatu same, tulikuwa na miliki mpira sisi, tunapoteza mbele. Kwa niseme kwa mechi walistahili kushinda kwa sababu makosa tumeyafanya wenyewe, makosa wengi ambao tuliwaruhusu kupata ile mipira ya kukimbia. Kama goli la tatu tulikuwa tukapoteza mpira mbele kwenye striker, shindwa kumiliki mpira vizuri, penetration pass Pacome kakimbia kaenda kwa sababu tulifunguka. Kwa hiyo niseme wapongeze Yanga, wametumia makosa yetu na wamepata ushindi. Hatutarajia kama hata tukifungwa tusifungwe magoli mengi ya hivi kwenye mpango wetu. Kwa ilikuwa mpango ni kupata pointi moja, ikiwezekana tupate ushindi. Tumeshindwa kupata, tunaendelea kupambana.
Pengine hasa Young Africans kwenye swala ugumu kimbinu zaidi waliwazidi sehemu gani?
Nafikiri kawaida Yanga leo walikuja na style tofauti, walikuwa hawana striker kwa sasa, walikuwa na force number 9. Kwa hiyo walikuwa wanafanya movement nyingi sana. Kipindi cha pili ambacho walikuja kutu nani walimtoa nani Zouzoua pembeni. Kwa hiyo akawa yeye hata kama timu yeye arudi kukaba na kuwa pembeni peke yake, ndio alituletea matatizo zaidi. Kwa hiyo nafikiri ilikuwa tunachelewa kwenye matukio tofauti na kipindi cha kwanza tulikuwa tumefunguka kidogo. Hicho ndio kikubwa ambacho nimefanya.
Shukrani sana kocha.
Yeah.
Kocha atakuwa tu mmoja.